Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha miundombinu mbalimbali katika jiji la Dodoma mjini ikiwemo vivuko, barabara na miundombinu mingine. Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amesema anaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kusikia kilio cha wakazi wa kata ya Ng'ong'ona kwa kuendelea kuboresha baadhi ya miundombinu ikiwemo daraja kuu linalotumiwa na wakazi wa eneo hilo, kwani kumekuwa na changamoto nyingi zinazojitokeza kipindi cha masika.
Hapa tulipo ni kata ya Ng'ong'ona ambayo inapakana na taasisi mbili kubwa, hospitali ya Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma, na upande wa kulia wako wananchi wengi ambao wanaishi katika eneo hili. Kipindi cha masika, eneo hili limekuwa lina changamoto kubwa sana la kupelekea watu wengi kushindwa kuvuka kwa urahisi kwa sababu maji yanayopita hapa huwa ni mengi sana. Serikali ilisikia kilio chetu kupitia utaratibu ambao TARURA umeweka wa ujenzi wa vivuko na kupitia katika yale mahitaji ambayo wabunge tulikuwa tukiwasilisha, basi tulitengewa fedha ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi wa kivuko hichi ili wananchi waweze kupita pasipo na changamoto yoyote.
Aidha, baadhi ya wakazi wa kata ya Ng'ong'ona wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazoendelea kuzionyesha hasa kwa uanzaji wa ujenzi wa kivuko hicho kinachokwenda kuwasaidia wakazi wa kata ya Ng'ong'ona kuepukana na baadhi ya changamoto zinazojitokeza hasa kipindi cha masika. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nzima ya awamu ya sita kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya madaraja, vivuko na barabara katika jimbo la Dodoma mjini. Hapa tulipo ni kata ya Ng'ong'ona ambayo inapakana na taasisi mbili kubwa, hospitali ya Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma, na upande wa kulia wako wananchi wengi ambao wanaishi katika eneo hili. Kipindi cha masika, eneo hili limekuwa lina changamoto kubwa sana la kupelekea watu wengi kushindwa kuvuka kwa urahisi kwa sababu maji yanayopita hapa huwa ni mengi sana. Serikali ilisikia kilio chetu kupitia utaratibu ambao TARURA umeweka wa ujenzi wa vivuko na kupitia katika yale mahitaji ambayo wabunge tulikuwa tukiwasilisha, basi tulitengewa fedha ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi wa kivuko hichi ili wananchi waweze kupita pasipo na changamoto yoyote. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kusema kwamba kazi hii imekwisha kuanza na imefika asilimia nyingi tu kabla ya kumalizwa kwake. Kwa hiyo tunawashukuru wote waliofanikisha kazi hii, Mheshimiwa Diwani kwa usimamizi na timu nzima ya wataalamu kutoka TARURA. Tulipobakiza hapa ni padogo, kwa naendelea kuwasisitiza ndugu zangu wa TARURA kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika kwa wakati ili tuondolee adha wananchi wetu waweze kupita katika eneo hili pasipo na changamoto yoyote. Hapo awali wako baadhi ya watu ambao washapoteza maisha katika eneo hili kwa kusombwa na maji. Kwa tunaamini kwamba kivuko hichi kitakuwa ni mkombozi na kitasaidia kuunganisha na kuleta mawasiliano kati ya taasisi hizi mbili nilizosema pamoja na wananchi ambao wanakaa katika kata ya Ng'ong'ona. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wake tutahakikisha kwamba tunasimamia vizuri ili mwisho wa siku kazi hii ikamilike kwa wakati. Asanteni sana.
Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Rais Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kusikia kilio chetu cha Wanang'ong'ona kuhusiana na hili bonde ambalo hili bonde limekuwa kikwazo sana, hususan wanafunzi wanapokwenda chuo kikuu cha UDOM, wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Kwa kutengeneza hili daraja tumepata ukombozi ambao tayari umekuja kuifungua Ng'ong'ona, umekuja kuifungua mitaa yetu. Tayari tumepata kivuko ambacho ni kivuko kinatusaidia sana. Tunakushukuru sana Mama Samia kwa kutusikia kilio chetu, tunakushukuru sana sana sana.
Kwa jina naitwa Lameki Stefano Samaga, ni mwenyekiti wa vijana tawi la Ng'ong'ona. Mazingira haya hapa ndio mimi mwenyekiti wa vijana tawi la Ng'ong'ona. Nashukuru sana kwa ujio kwanza wa mheshimiwa mbunge wetu, pia waziri wa madini. Nashukuru sana. Pia nashukuru sana kwa mradi huu ambao tayari umeshaanza, nategemea kufanya nini? Kuisha. Hali ya mara ya kwanza kulikuwa na daraja, tulikuwa tunapita kwa miguu, daraja la mbao. Awali ya yote ilikuwa daraja la mbao, pia tulikuwa tunaruka maji mara ya kwanza kabisa. Ndio baadaye ikaja kujengwa daraja la mbao, tukawa tunapita kwa miguu kwa daraja la nini? La mbao. Kwa sasa tayari mradi ulishaanza wa daraja ili la kupita magari nini watu.
Kwa kweli tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu ambaye sasa hivi ni waziri, amefanya vizuri na utekelezaji unaendelea vizuri.